Zangu katika imani, hatuna jipya la kulizungumza kwenye dini isipokuwa Qur'ani imetutaka tukumbushane, na kukumbusha huwa hilo jambo ni maarufu linajulikanwa, lakini tabia ya binadamu huwa anasahau, na akisahau huwa anazembea kwenye mambo ambayo yalikuwa ni ya thamani sana kwake, akapoteza umuhimu kwenye hayo mambo. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kutufunza uchamungu, na sasa hivi ni adhuhuri, bado watu wa mjini wasema ni wakati wa mishemishe. Kwa hiyo sitopenda nitumie muda mwingi sana kuzungumza, isipokuwa nakumbusha jambo moja muhimu sana kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atusomee yale yaliyofunuliwa katika wahi kwenye kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani. Na akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atusimamie kwenye zoezi zima la sala, ili tusali na tija ya ile sala ipatikane. Kaambiwa utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, soma bimaana wasomee watu yale uliofunuliwa katika kitabu ulichoteremshiwa. Wa aqimi sala, nasimamisha sala. Yani kusimamisha sala ni kusali sala itakiwavyo ili ilete tija, sio kusali sala kwa mazoea, kwa sababu ndo ushazoea ukainama ukainuka alafu ukasema baada ya salamu umemaliza kusali. Kusimamisha sala ni kuileta sala kwa sharti zake zote, kwa nguzo zake. Uzingatie pale unapokuwa unasoma yale unayoyasema uwe umeyahifadhi ili yakusaidie nje ya maisha yako ya sala. Unayoyasema kwenye sala uwe unayahifadhi yale moyoni mwako, ili baada ya salamu ukitoka kwenye sala, maisha yako mengine kabla ya sala yako inayofuata uwe unaongozwa na hii sala uliyoisali. Kwa hiyo haishii sala baada ya kutoa salamu tu, lakini sala inakusaidia, inakuongoza kwenye mambo yako mengine huko. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-salawatul khams, swala zenu tano hizi za faradhi, waljumuatu ila aljumua, na swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa ramadhanun ila ramadhanin, na mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi mwingine wa Ramadhani, mukaffiratu ma bainahunna majtunibatil kabair. Vipindi hivi huwa vinafuta madhambi ya watu yaliyotendeka baina yao, watu ambao wanajitahidi kujiepusha na dhambi kubwa kubwa. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi illa lamam, wale wanaojitahidi kujiepusha na kufanya dhambi kubwa kubwa zenye kuangamiza, isipokuwa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu hawasalimiki kuteleza kufanya makosa madogo madogo mara kwa mara, kwa hiyo yanasamehewa. Kwa hiyo pametajwa as-salawatul khams, swala tano ni hizi za faradhi. Sasa hivi tumetekeleza faradhi ya swala ya dhuhuri, tulishatekeleza kabla ya dhuhuri hii swala ya alfajiri, faradhi ya alfajiri. Baada ya dhuhuri kuna faradhi ya alasiri, na baada ya alasiri kuna magharibi, kuna naisha. Hizi ndo swala tano kwenye kila siku moja yenye saa 24. Kwa hiyo Mtume amesema zinafuta makosa yanayotendeka baina yao. Kwa hiyo tushaswali ya dhuhuri hapa, Kuna baadhi ya makosa tuliyoyafanya baada ya sala ya asubuhi mpaka ikafika hii ya dhuhuri yamefutika kwa uwezo wa Allah, kwa nguvu ya hii sala. Na tukitoka hapa dhuhuri hii tutateleza teleza kufanya makosa mengine. Tukiswali ya dhuhuri, basi kuna makosa ya uwezo ya kiwango fulani yanafutika kwa sababu ya kusali la asiri. Na hivyo hivyo tukaja tukasali magharibi na tukasali isha. Baina ya sala na sala, swala moja unayoisali inafuta baadhi ya makosa. Maana hata hayo madogo madogo yako katika viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo yako makosa kwa ukubwa wake, swala tano hizi zinaweza zikayafuta. Na sisi hatuachi kuteleza makosa ya ulimi, unasema sema ovyo, wakati mwingine unashtukia ushasengenya. Kuna makosa ya macho, unaangalia vitu ambavyo kuangalia kwako unafanya makosa. Kuna makosa ya masikio, unasikiliza kitu ambacho ukikisikiliza we utakuwa umefanya makosa, na mambo mengine ambayo huwa yanafungamana na tabia ya udhaifu wa kibinadamu. Kwa swala hizi tano za faradhi, baadhi ya makosa yanafutika, lakini mengine yanachuchuka, yanakuwa makubwa kidogo, hayafutwi kwa hizi swala za faradhi. Lakini kwa nguvu ya swala ya Ijumaa, basi Ijumaa nayo ukasali Ijumaa, yanafutwa baadhi ya makosa ambayo hayakufutika kwa hizi swala za faradhi. Baina ya Ijumaa uliosali na Ijumaa iliyopita ulifanya makosa, faradhi ulikuwa unaswali lakini yapo. Sasa Ijumaa ina nguvu ya kufuta mengine yaliyochuchuka kidogo, makosa yako makubwa yanapotea. Allah anakusamehe kwa sababu ya kusali swala ya Ijumaa na uiswali vizuri. Lakini kuna mengine hata Ijumaa haiwezi kuyafuta, yanabaki. Lakini ukifika mwezi wa Ramadhani kama huu na ukafunga vizuri imanan wa ihtisaba, basi Ramadhani inafuta makosa makubwa ambayo hayakufutika kwa sala za faradhi na hayakufutika kwa sala za Ijumaa. Ramadhani inafuta makosa makubwa. Kwa hiyo hii ni vipindi, ni musim ambao kwa mu'min anakuwa ananufaika nao sana. Hizo ni faida za duniani. Allah anatusaidia kutupunguzia makali ya kuteleza teleza na kujitengenezea hatima mbaya tunakokwenda. Lakini nilichotaka hasa tukumbushane ni wadhifa wa hizi sala. Sala ina hadhi yake, ni ibada miongoni mwa ibada tulizofaradhishiwa, lakini hadhi ya sala ni kubwa ukiilinganisha na ibada nyingine, kwa sababu kuna hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema hivi. Abu Huraira anasimulia hadithi muttafaqun alaihi, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu. Amali ya mwanzo itakayoanza kuhesabiwa kwa kila mtu siku ya Kiyama, miongoni mwa amali zake alizofanya duniani, itakayohesabiwa mwanzo, itakayokaguliwa mwanzo ni swala yake. Yani wewe unaishi hapa tangu ulipopata taklifu, ulipofikia umri wa baligh, wewe ni mtahiniwa ambaye ukifanya jema linahifadhiwa na ukifanya baya linahifadhiwa. Mema yako na mabaya yako, kuna siku unakwenda kukabidhiwa, unaonyesha mwenyewe kwa maandishi. Sasa yatakaguliwa kwa mazingira gani ulifanya, yana thamani kiasi gani na ulipwe vipi. Amali tulizokalifishwa nazo ni nyingi, lakini utaratibu wa kuzikagua ni huu aliosema Mtume, inayoanzwa mwanzo ni sala. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu Hakika cha mwanzo atakachoanza kuhesabiwa mja wa Allah yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, min amalihi, miongoni mwa amali zake alizofanya duniani, cha mwanzo kitakachokaguliwa salatuhu, ni swala yake. Kwa hiyo si kitu cha mchezo kuja hapa ukasali. Hiyo ni amali yako na utaikuta uko mbele. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, uifanye vizuri. Hichi unachofanya ni chako, ukifanye vizuri ili siku ya kuja kukikuta kikufurahishe, unufaike nacho. Sasa hadithi inaendelea kusema fa in wujidat salahat, ikikutikana sala imetengenea, yani inakaguliwa sala yako yote katika umri ulioishi, ulipaswa uswali swala ngapi za faradhi, zinatakiwa zikutikane kamili, tena ziwe nzuri, sio unapeleka bidhaa mbovu mbaya. Inakaguliwa swala yako, swala zako zote za faradhi ulizopaswa usali baada ya kubalighi mpaka siku uliyokufa. Fa in wujidat salahat, swala zikikutikana zimetengenea nzuri, qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali zako nyingine au amali zake nyingine. Huyu mtu ambaye imeanza kukaguliwa swala yake, ikikutikana swala yake ni nzuri, zitakubaliwa na amali zake nyingine. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana swala yake imeharibika, ni mbovu, ruddat wasairu amalihi, zinakataliwa na amali zake nyingine zote. Swala ziko vizuri, basi na amali nyingine zitakuwa ziko vizuri, zitakubaliwa. Swala ni mbaya na amali nyingine zote zitakuwa zimeharibika, zinakataliwa. Kwa hiyo swala ni kama envelope, bahasha, kifungashio, package ambayo ndani yake ndo zinaingizwa na hizo amali nyingine. Sasa kifungashio kibovu, kama umeenda na pakacha halafu unaambiwa upeleke maji, maji umeatia pakachani atakaa. Kwa hiyo maji yote hayatopatikanwa. Katika mapokezi mengine hadithi hii imekuja, swala zinakaguliwa za faradhi, fa in wujidat salahat, zikikutikana swala zimetengenea, faqad aflaha wa anjaha, huyu mwenye swala zinazokaguliwa atakuwa kafaulu, kaenda pahala pazuri, matokeo yake yatakuwa mema. Wa in wujidat fasadat, lakini zikikutikana swala zake zimeharibika, faqad khaba wa khasira, anakuwa kaenda patupu, kala hasara, hana cha kulipwa. Kapewa kipindi kirefu cha kuishi duniani, lakini karudi hana manufaa nacho, hakunufaika. Kwa hiyo kuna kupata na kukosa hapa. Kazi yako ukiifanya vizuri, ikikubaliwa, inakuwa ni sababu ya kukubaliwa na nyingine, lakini ukiifanya vibaya, ikikataliwa, inakuwa ni sababu ya kukataliwa na amali nyingine. Lakini hapa mpaka hapo tulipozungumza, kuna kutengenea swala na kuna kuharibika swala. Hadithi inaendelea, kuna na jambo jingine linaweza likatokezea. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, huyu mtu huyu abdu huyu, pamefanywa ukaguzi kwenye swala zake, zikakutikana si nzuri sana, zina kasoro, lakini sio mbaya sana kiasi kwamba hastahiki kulipwa. Intakasa, zimepungua hizi sala zake, min faridatihi, katika sala zake za faradhi pana mapungufu, mapungufu ambayo yanaweza yakarekebishika. Kuharibika ni kwamba hairekebishiki, ni mbovu swala yako, lakini kama kuna mapungufu ambayo yanaweza kurekebishika, fayaqulu rabbu azza wa jalla, hapa Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu husema kuwaambia malaika, maana ndiyo watendaji wa shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah.
Atawaagiza malaika wake awaambie siku hiyo ya Kiyama, undhuru, kagueni zaidi, hal li abdi min tatawuin, huyu mja wangu ambaye swala zake hizi zina kasoro, angalieni kwenye rekodi zake, kwenye kumbukumbu zake, kwenye majalada yake, anazo swala za sunna? Make zinazofanyiwa ukaguzi ni faradhi. Tangu ulipobalighi mpaka umekufa, ulipaswa usali faradhi ngapi za swala? Hizi faradhi ukirudi zinakwenda kuulizwa, umetimiza zote? Kama hukutimiza una deni. Namna gani utalipa? Huko huendi na pesa wala huendi na wadhamini, ni wewe mwenyewe na kesi yako. Sasa kuna mapungufu yanayorekebishika. Allah ndo anawaambia malaika, undhuru, kagueni zaidi, hal li abdi min tatawuin, huyu mja wangu anazo faradhi, anazo sala za sunna. Faradhi ndo zimepungua hizi, na faradhi huwa ni jambo la lazima, linahitajiwa, litaenda kuulizwa siku ukirudi. Sasa zina kasoro zinazorekebishika. Kurekebisha kwake, angalieni anazo sala za sunna, fayukammalu biha, ili pakamilishwe kwa hizo sunna, mantakasa min alfarida, humu mnamo mapungufu katika faradhi zake. Pengine katika faradhi yako ya dhuhuri akili iliruka kidogo, ukafutari, ukakumbuka futari, mpaka sasa hivi mimi sijapeleka kitu nyumbani. Na swala inatakiwa uwe makini, uwe present minded, uwe hadhir mwanzo mpaka mwisho. Umesimama mbele ya Mola wako, ujue umesimama mbele ya nani na unaongea nini. Sasa akili ukiitoa ukafikiri mambo mengine, pale panakuwa ni blank, umeharibu. Pale ambapo uko hadhiri unazingatia unachokisema, pale ndo anashughulika malaika kukuwekea kumbukumbu zako. Sasa kama kuna kasoro zinazorekebishika kwenye faradhi, basi cha kurekebishia chake ni swala zako za sunna. Pale ambapo ulikuwa uko makini sana kwenye swala ya sunna, pamenyooka vizuri, panachukuliwa pazibwe kwenye hili pengo kwenye faradhi ambapo pamepungua. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik. Ukaguzi huu unaanzwa kwenye swala mwanzo, halafu ukaguzi kama huu unafanyika kwenye amali nyingine zote. Zinakaguliwa faradhi zote, kama nzuri inapigwa thamani yake, unalipwa. Kama ni mbaya hamna kitu, ulipwi. Kama ni kasoro zinazorekebishika, basi suna zake, hiyo faradhi, suna zake ndo zitajaza mle ambamo mumepungua katika faradhi. Kwa hiyo kila faradhi ina suna yake. Hija ni faradhi, lakini unaweza ukenda ukahiji ukafanya makosa kwenye hija yako. Makosa hayo rekodi yake utaenda nayo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo itakapokaguliwa hija yako, na hija ya faradhi ni moja tu katika umri wa mtu, pakikutikana kuna mapungufu yanayorekebishika, suna ya hija ni umra. Kwa hiyo pale ambapo kwenye umra palikuwa pazuri, ambapo paliharibika kwenye faradhi yako ya hija, panachukuliwa pale pazuri parekebishiwe kwenye faradhi kwanza. Itakaguliwa na zaka zako. Ulikuwa una mali kiasi fulani kimefikia nisab na kinapitiwa na hauli katika miaka ulioishi. Kwa hiyo zaka zako zinakaguliwa zile za wajibu. Kama kuna mapungufu yanayorekebishika, basi sadaka zako za tatawui ndo zinaziba mle mnamo mapungufu kwenye faradhi yako ya zaka. Saumu yako hivyo hivyo nayo itakaguliwa ya faradhi ya Ramadhani. Kama ni mbovu inakataliwa yote. Kama ina kasoro zinazorekebishika, kitakachoziba pechi yake ni zile saumu zako za sunna. Lakini kuna wengine hawana utamaduni wa kufunga saumu za sunna, wanasema funga za kike hizo, maana yake Ramadhani walikuwa na dharura zao. Dharau na lugha mbaya mnaongea, lakini kuna siku utakuja kuitamani, kuihitaji hii sunna hii. Itaziba, itarekebisha pale palipopungua katika faradhi zako. Alafu panapigwa mahesabu, Inapigwa thamani kazi yako, unastahiki kulipwa kiasi gani, unalipwa. Na suna zako zilizobaki nazo zinapigwa thamani, unastahiki kulipwa kiasi gani, unalipwa. Halafu ndo utakuwa determined wapi uende, uende kwa kulia au kushoto. Kwa hiyo ndugu zangu, swala ni kitu muhimu, pamoja na faradhi nyingine zote ni muhimu. Tunapokuwa tukatekeleza wajibati za kiibada, tunatakiwa tufanye vizuri, kwa sababu hiyo kazi tunayoifanya hiyo ndo rasilimali yetu. Leo tupo duniani, lakini duniani si mahala pa kuishi milele, tunaondoka. Ukishafumba jicho tu, maisha ya barzakhi kuna vitu unahitaji. Kaburini napo pana maisha yanaitwa maisha ya barzakhi. Uliishi maisha fulani tumboni kwa mama baada ya kuumbwa mwili wako ukapewa roho, lakini maisha yale, mtindo wa maisha ya tumboni kwa mama unabadilika ukizaliwa tu. Unaendelea kuishi, lakini kuna mambo utakuwa unayafanya tofauti na ulivyofanya pale. Ukija hapa unakuja mdogo sana, mtoto mchanga, huna akili, huna elimu, huna chochote. Hapa Allah anakupitisha katika steji mbalimbali, unakuwa mpaka unafikia umri huo wa taklifu, unaendelea kuishi, unakuwa mtu mzima, unaoa, mwanamke anaolewa, mnazaa na nyinyi, maisha yanaenda. Lakini duniani napo hukai milele, ni mahala pa muda. Muda wa kuishi duniani wewe ukisha, unaondoka kwa kifo, unakwenda hatua nyingine. Hapo ndo unaishi maisha ya barzakhi. Barzakhi utakaa muda anaotaka Allah haujulikani, maana akina baba yetu Adam mpaka leo nao wako barzakhi, kiyama bado. Kwa hiyo barzakhi tunategemewa tutakaa muda mrefu zaidi kuliko umri tunaoishi hapa duniani. Bado ndo kwanza wengine wanazaliwa, wanakuja, wanafanya mitihani yao, na wao wanasubiri muda wao, wakimaliza wanakaa barzakhi. Sasa hapa barzakhi ambapo tunakaa sana, pana mahitaji mengi napo. Mahitaji ya maisha yako ya barzakhi unayatayarisha hapa hapa kwenye maisha tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo hizi kazi tulizopewa ndivyo vitu ambavyo vitakuwa ni msaada kwetu kwenye hivi vituo vingine tunavyopita. Baada ya hapo, muda ukifika, dunia ikimaliza nayo umri wake, ndo kuna siku ya kufufuliwa. Tunasimama kwenye uwanja wa mahshari kwa muda mrefu kabla ya kuanza hisabu. Inasemekana ni kiasi cha miaka 50,000 hii tunayohesabu hapa duniani, baada ya kutoka kaburini, kabla Allah kuanza kutuhukumu, tumesimama tu miaka 50,000. Sasa hii kusimama hapa nayo kuna mahitaji yake hapa kwenye mauqiful qiyama. Yote haya yanapatikana kwenye hizi hizi ibada tunazozifanya. Kwa hiyo tuzifanye vizuri, tusidharau. Kila kitu kina kazi yake, na utahitaji huko mbele unufaike na kazi yako ulioifanya hapa duniani. Baada ya hapo tena ikianza hisabu na malipo, panahitajika sana thamani ya hicho ulichokifanya. Umepeleka bidhaa mbovu, inakataliwa. Kama duniani huwezi kupeleka dukani bidhaa mbovu au sokoni bidhaa mbovu, haitaki mtu yeyote kununua. Kwa hiyo na kwa Allah kuna ukaguzi, amali zetu tunazofanya hapa zitakaguliwa, unaangaliwa uzuri wake na ubora wake. Ukiharibu unajiharibia mwenyewe, na utakuja kujuta siku ambayo majuto hayatokusaidia chochote. Tunatakiwa hizi amali tuzifanye vizuri kwa utaratibu uliopendekezwa, na tujitahidi kadiri inavyowezekana tufanye kwa kiwango kikubwa zaidi, kama Mtume alivyotuambia katika maneno yake alivyosema, idha saaltumullaha aljannata, munapomuomba Allah pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus, liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdausi ndiyo daraja la kwanza la peponi. Bimaana unapofanya amali za kukupeleka peponi zifanye ziwe za kiwango cha juu. Ukikosea pakatokezea mistake ya kibinadamu, basi jitihada yako kama ulitaka daraja la kwanza, angalau ushuke chini yake kidogo. Usifanye kwamba ndo ninafanya tu niondoe wajibu, unajiharibia mwenyewe. Amali hizi zitakaguliwa na zinatakiwa ziwe nzuri.
Zikiwa nzuri zinapigwa thamani, unalipwa, unaenda mahala pako pazuri. Lakini kuna hatari ukifanya kizembezembe, zikiharibika zikakataliwa kabisa. Ikawa umeishi miaka 50 hapa duniani, lakini unakwenda kwa Allah akasema hujasali. Ulikuwa unapita pita msikitini sometimes, lakini unaambiwa hujasali, swala zako mbovu, hata hazirekebishiki. Au hujafunga, funga zako mbaya, hazina maana. Maana yale yaliyotakiwa ujizuie kwenye kufunga hukujizuia nayo, zaidi ya kwamba hukula chakula na hukunywa maji tu. Kuna ukaguzi, na hivi ambavyo vitakaguliwa ndo rasilimali yako mwenyewe. Zikiwa nzuri unanufaika nazo wewe mwenyewe, zikiwa mbaya hasara yake inakuja kwako mwenyewe, huwezi kumdhuru mtu mwingine yoyote. Pia katika Qur'ani kwenye sura 23 aya zake za mwanzo, Allah amesema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, sio waumini kwa mujarradi wa imani tu. Wengine wanadai waumini lakini sio waumini. Waumini watakaofaulu, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale wenye sifa hizi zilizofuatishwa hapo, wale ambao wakisali kwenye sala zao wanakuwa na khushu'i, wananyenyekea, wanajua mimi ni nani, nimesimama mbele ya nani, ninasema nini, ninaomba nini, najikinga na nini, naahidi nini. Haya yote yanakuwa anayatia kwenye mazingatio, anasali kwa khushu'i. Huyu ndo atafanikiwa. Ukiangalia uwasilishaji, hiyo lugha iliyotumika, kama asiyekuwa na khushu'i hana hiyo sala, hajafanikiwa. Wanafanikiwa waumini ambao kwenye swala zao kwanza wana khushu'i, khashi'un. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na ni wale waumini ambao wanaishi duniani wanajitahidi kujiepusha na mambo ya upuuzi, pumbao, anasa, burudani. Sio lengo uliloletewa hapa. Tumia wakati wako vizuri, ufanye mambo yenye maana, ili wakati wako utumie kwa tija. Waumini wanaojiepusha na mambo ya upuuzi ndio wanaofanikiwa. Wanaojiingiza kwenye mambo ya upuuzi, ndo maana ule upuuzi wao unaharibu hizi amali zao, wanafanya ovyo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na watafaulu waumini wale ambao wanajitahidi kwenye machumi, wanahangaika kufanya kazi, biashara, anamiliki anachomiliki, anatumia. Lakini waumini watakaofanikiwa ni wale ambao kwenye ibada ya mali, mali zao wanazitolea zaka. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao ni watendaji wa amali ya zaka. Zaka ni ibada ya mali, ujitahidi kufanya mali, ujitahidi kufanya kazi, pato unalolipata liwe la halali, kile ambacho unamiliki kwa pato la halali kikifikia vigezo viwili vya hauli na nisab, umewajibishiwa na sharia ya dini ukitolee zaka, ukitakase. Kwa hiyo ile zaka inayokuwemo kwenye mali yako, hilo sio haki yako. Ile haki uitoe mwenyewe kwa ridhaa yako, uipeleke kwa wenyewe kunakohusika. Kinachobaki kinakuwa ni chako, halali yako, safi kabisa, huna mgogoro. Wale ambao hawatoi kwenye mali zao zaka, basi bado watakuwa wanadhima mbele ya Allah na hatima yao haitokuwa nzuri. Wamekanusha nguzo miongoni mwa nguzo za dini, na kama umekanusha, imani yako yenyewe inakuwa ina wasiwasi. Lakini muumini aliye sawa, mambo kama haya ya wajibu hapotezei, anayafanyia kazi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wanafaulu waumini ambao wanadhibiti matumizi ya tupu zao. Sio kwa sababu umeumbiwa hivyo viungo ukasema ni vyangu na nina uhuru wa kutumia ninavyotaka. Hapana, umeumbiwa vitu vingi, lakini ukawekewa mipaka ya matumizi, unatakiwa uheshimu. Usizini manake usizini, usiibe usiibe, usiseme maneno ya uongo yasiyokuwa na faida, maana ujizuie na hilo jambo. Ulimi wako mwenyewe.
Na unaweza ukautumia unavyotaka, lakini aliyekupa kakuwekea mipaka, restrictions of use, kaweka mipaka ya matumizi. Heshimu, ndo athari ya imani hiyo. Heshimu mipaka ya vitu ulivyopewa. Umepewa, lakini umepewa na mipaka ya matumizi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, watafaulu waumini ambao wanadhibiti matumizi ya tupu zao. Ila ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa wanazitumia tupu zao kwa wenza wao kwenye ndoa, kama ni mume kwa mkewe, kama ni mke kwa mumewe. Au ma malakat aymanuhum, au wale ambao sheria imewamilikisha kwa mikono yao ya kuume. Mara nyingi hapa hutafsiriwa ni wale masuria. Mwanamme anaweza akawa na mke wake aliyemuoa kwa ndoa, lakini kuna mazingira ambayo sharia ya Uislamu imeyakubali ya kummilikisha mwanamme mke ambaye hajamuoa kwa ndoa. Pakipiganwa vita vya jihadi, lengo la hivyo vita ni kunyanyua kalima ya la ilaha illa Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Vita vya dini, watu wanapigana wawe huru kumwabudu Mola wao anavyotaka aabudiwe. Kwenye vita hivi anapokuja mtu mwanamke kakamatwa mateka kwenye uwanja wa vita, sio mupite mitaani mkamate majumbani, hapana. Kwenye uwanja wa vita, makafiri zamani walikuwa wanaenda na wanawake. Wale wanawake iwe ndiyo hamasa yao, aone aibu mtu kupigwa mbele ya mkewe. Mefahamiana eh? Sasa mwanamke kaja kwenye uwanja wa vita, na mara nyingine walikuwa wako majasiri siku hizo, mashujaa, anashika hasa mwanamke silaha, anaingia kwenye uwanja wa vita. Sasa wanapokamatwa mateka, Uislamu umeruhusu hawa wanaume wapiganaji, wanawake wale wagawane, ni sehemu ya ngawira, na wakae nao kama wake zao, wanaweza wakazaa nao watoto, ni halali kwao kuwatumia. Hao ndo waambia mkono wako umemmiliki. Kwa hiyo utupu ni wako, umeumbwa, uwe mwanamme uwe mwanamke, umeumbiwa, lakini huko huru kuutumia kama unavyotaka wewe. Aliyekupa kaweka hicho kiungo kwa malengo maalum, utumie kwa yale malengo tu. Oa, oa. Nje ya ndoa huruhusiwi. Kama ni muumini, athari ya imani yako ikuwezeshe kujua hili ni kosa na usifanye, usizini, usiende kimapenzi na mwanamke ambaye si halali yako, hujamuoa. Oa. Huko kuoa kwenyewe ni ibada. Lile jambo lako unalisajili, linafuata utaratibu, Allah anakuwa yuradhi. Unakaa na mwenzio wa halali yako, mnafanya kile ambacho mumeumbiwa, na huenda mkapata na watoto. Lakini hutakiwi kuleta watoto wasio na nasabu kanuni hapa duniani, hawana baba kanuni, ni makosa. Kwa hiyo wanafaulu waumini ambao wanadhibiti matumizi ya tupu zao, ila ala azwajihim, hawazitumii isipokuwa kwa wanandoa wenzao, au mamalakati aimanuhum, au wale ambao mikono yao ya kuume imewamiliki. Fa innahum ghairu malumin, kutumia tupu zao hapa hawalaumiwi. Faman ibtagha waraa dhalika, yoyote atakayefanya matumizi ya utupu nje ya hapa palipotajwa, hiyo ni restriction. Wanasema wanawachuoni, Allah alivyotaja isipokuwa kwa wake zao au wale waliohalalishiwa na sheria kumilikiwa na mikono yao ya kuume, hawa hawalaumiwi kufanya humo matamanio yao. Faman ibtagha waraa dhalika, pale Allah aliposema atakayefanya matumizi ya utupu wake zaidi ya hapa paliporuhusiwa, faulaika humul adun, hawa ndio waliotengeneza uadui baina yao na Mola wao, wamefanya kosa kubwa. Lakini siku hizi inaonekana ndo utamaduni, kila mtu na demu wake. Unaweza kuwa na mkeo wa ndoa na vimada wa nje tele, hata idadi hawana. Kila mtu anajisikia hiyo sehemu ni yake, mali yake, anaitumia kwa raha zake kama anavyopenda, wakati sio sharia, ni kosa. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, Na watafaulu waumini ambao wanapopewa amana, wanapoaminiwa kwenye jambo, wanachunga hiyo amana walioaminiwa. Wanapoahidi, kama ni mikataba baina ya mtu na mtu, baina ya taifa na taifa, kampuni na kampuni, basi wanachunga ile mikataba yao na ahadi zao. Hawa ndo waumini watakaofanikiwa. Wale wanaotumia njia ya utapeli, kuiba baada ya kuaminiwa, wanajihatarishia maisha yao ya baadaye ya akhera. Si watu wazuri. Na yakamalizia hayo maneno ya watu waliofanikiwa kwa kusema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wanafaulu waumini ambao wanazihifadhi sala zao. Imeanza wanaokuwa na khushui kwenye sala na ikamaliziwa na wanaozihifadhi sala zao. Kama nilivyotangulia kusema, kuihifadhi sala ni kusali ukiwa uko na akili yako hadhir, ujue nimesimama mbele ya nani na ninaongea nini, naomba nini, najikinga na nini, naahidi nini. Haya ukitoka nje ya sala uwe unayaelewa, na yeye uliyekuwa umesimama mbele yake ujue kaniambia nini, kanikataza nini, kaniamrisha nini. Haya uwe unaenda nayo nje ya sala ya kuongoze. Ndio maana tukasoma ile aya ya kwanza inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Sala ikisaliwa vilivyo inamkataza mwenye kusali na mambo machafu. Hawi mtu na tabia mbaya akisali, kama sala yenyewe imesaliwa vilivyo, na mtu hafanyi mambo machafu. Inna salata tanha anil fahshai, sala inakataza mambo machafu, wal munkari, na inakataza mambo yote munkarati, maovu yote sala inakataza. Wala dhikrullahi akbar, na pia sala ni dhikri kubwa katika adhkari za kumkumbuka Allah, za kumtaja Allah. Ukiingia kwenye sala ndo unaongea na Allah moja kwa moja. Idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, anatakiwa aweke katika akili yake kwamba hapo ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, kwamba wewe humuoni, lakini ujue kwamba uko mbele ya Mola wako, yeye anakuona, anakusikia, wewe tu ndo humuoni. Kama umewekewa pazia hapo mbele yako humuoni, lakini yuko karibu sana. Kwa hiyo wallahu yaalamu ma tasnaun, aya imemalizia, mupo duniani lakini Allah anayajua munayoyafanya yote, anayahifadhi, na siku ya kuja kukutana naye atawalipa kwa mujibu wa mlichofanya. Yote niliyozungumza, tunakumbushana kwamba tumefaradhishiwa amali nyingi, lakini kubwa tunayotakiwa tuipe umuhimu na tuwe makini tukiitekeleza ni sala. Tujue nini sala. Najua hapa ni mahala pa ilmu, kuna mashekhe wanafundisha hapa fiqhu sala, na mnafahamu sharti za sala, nguzo za sala, faradhi za sala, wajibati za sala. Mimi nimekumbusha umuhimu tu wa hii ibada na tunatakiwa tuwe makini wakati tukiitekeleza. Nadhani nimefahamika na ninapenda niishie hapo kwa leo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa ndani ya usingizi wake au vingine vyovyote.
Ushahidi upo. Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hapa sasa hivi haraka sikumbuki nani aliyeisimulia, nani rawi wa ile hadithi, lakini matni yake inasema man raani fil manami faqad raani haqa lianna shaitana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi usingizini, yani kaniota, basi kaniona kweli, kabahatika kuonyeshwa mtume wako ndo huyu. Kwa sababu ndoto mara nyingi shaitani huingia akakuotesha jambo, lakini hawezi shaitani kujifananisha na mtume. Lakini hili lilikuwa ni linahakikika wakati wa maisha yale mtume yupo, maana watu ndo wamemuona. Sasa mwenyewe keshamuona physically, akija akimuona usingizini anajua, anahakikisha nimemuona kweli.
Lakini mie na wewe, shaitani akaja akasema mie ndo mtume wako, unacho cha kulinganisha cha kujua ndo huyu ndiye mwenyewe au siye? Unanifahamu shekhe? Anaweza sasa hivi akafanya, kwa sababu sote hatujamuona huyo mtume, ingawaje tunasoma wasifu wake kwenye maandiko ya kihistoria, lakini hadithi ipo kwamba mtume amesema, man raani fil manami, yoyote atakayeniona mimi ndotoni, faqad raani haqa, achukulie kaniona kweli, kama kaniona ni mimi kweli. Lianna shaitana, kwa sababu shaitani la yatamathalu bi, hajapewa uwezo wa kujifananisha na mimi.